Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Tutaonana msimu ujao.
Ehe, tutaonana msimu ujao. Uko tayari kucheza Mamelodi?
Mm.
Unatuonaje? Una ndoto hizo za kuja kucheza huko, lakini ni vitu vili tofauti na AZIZ KI ambacho yeye alichokizungumza.
Yeah. Jana nilimuuliza Petro hapa nikamwambia unaamini Stephane AZIZ KI kwenye kikosi cha Mamelodi anaweza akapata nafasi? Ndo nimekuja kukiona kwenye speech ya Stephane AZIZ KI pia. Alichozungumza kwamba Mokwena baada ya kumfuata alimwambia kwamba katika vitu ambavyo umevifanya sahihi kwa muda sahihi ni wewe kujiposition kwenye boksi kwa wakati sahihi na kushuti pia ukiwa kwenye wakati sahihi. Kama utaendelea kufanya hivi zaidi, inawezekana ikawa ni bora kwako, kwa upande wako pamoja na kwa upande wa timu yako.
What team?
Kwa hiyo bado kuna kitu ambacho Mokwena anakiona hakiko sawa kwa upande wa AZIZ KI. Kama imeenda kumpa kabisa kwamba muda kwamba endelea kufanya hichi, mwisho wa siku kitakuwa kina potential zaidi huko mbeleni kwenye upande wa career yako ya soka zaidi. Na wengi tulikuwa tunatarajia pengine labda angemwambia chochote kitu kuhusiana na mkataba ama vipi bwana, kwa sababu mara nyingi ukiangalia hata issue ambayo Engineer Hersi naye ilienda kwenda kutokea vile, sema kuna ukaribu kati ya Popat pamoja na Engineer Hersi kwenye kipindi ambacho baada ya mechi ya kombe la FA Engineer Hersi alimuona Popat akiongea na wachezaji wake wawili, yani Kibangala pamoja na Djuma Shaban, lakini Hersi alivyoona ile picha ilibidi aende mpaka pale na akaenda akawatoa wale wachezaji, wakaonekana wakicheka yeye na nani na Popat, kwa sababu obvious alikuwa anajua kinachozungumzwa hapa sio kuwapa hongera kwamba hongereni kwa ushindi, bali kuna mazungumzo ya ziada ambayo yanaendelea kati ya Juma Shabani, yani Kibangala, dhidi ya CEO wa Azam FC. Na baada ya msimu tunaona kilichotokea zaidi, wachezaji walienda kupeleka barua za kutaka kuvunja mikataba na timu, na klabu ilikuwa tayari ishajiandaa kwamba huu ni muda wenu wenyewe kufanyaje, kuweza kuondoka, tutaleta wachezaji wapya kwa ajili ya kuweza kuiboost tena timu upya. Kwa hiyo hata Musa wa kocha msaidizi wa Yanga naamini alichokuwa anakifikiria ndio hichi ambacho hata na sisi tulichokuwa tunakifikiria kwamba Mokwena kumfuata Stephane AZIZ KI na kuanza kuzungumza naye, ina maana ilikuwa inaashiria kwa namna moja ama nyingine, kama sio kupeana mawasiliano basi kumpromise kwamba navyokuona msimu ujao unaweza ukanifaa kwenye system yangu ya timu zaidi, kitu ambacho
Kwamba anaweza kama anatuma mshenga hivi.
anatuma zaidi mshenga. Lakini kwa nini haikuwa kwa upande wa Skudu Makudubela? Kwa sababu tuliona hata kwenye mechi hapa, na ukiangalia kwenye video ambayo Skudu ameipin kwenye akaunti yake ya Insta ni ile ambayo anakumbatiana na Rulani Mokwena, ambao ndo Yanga nao pia walichukua ile video na waliposti wakamcollaborate Skudu Makudubela, na yeye ameenda kuipin pale. Kwa hiyo kwa Skudu imeonekana sio story, lakini story ni Mokwena kwenda kuzungumza mara kwa mara na Stephane AZIZ KI na yeye mwenyewe
Nani wa moto? Tatizo nani ni wa moto?
Stephane AZIZ KI. Na hapo kwenye mazungumzo anasema kwamba kuna maelekezo ambayo pia Mokwena alikuwa anampa AZIZ KI.
Wewe unadhani hivi, wewe unadhani ile reaction ya kocha wa Yanga ingetokea ingekuwa vile kama ingekuwa Mokwena na Skudu hivi wangekuwa wanazungumza hivi sasa?
Isingeleta vurugu kwa sababu ameanza kuona kuna moment pia mpira ulikuwa kama umesimama. Kuna video moja niliposti jana, AZIZ KI ameenda kwenye benchi lao la ufundi akawa anakunywa maji, mengine akawa kama anaamwaga pale karibu, Mokwena akawa amemsogelea na kuna kitu ambacho alichomwambia, ndio kitu ambacho AZIZ KI naye alikizungumza kwamba kocha alienda akampongeza akamwambia asante kwa kile ambacho nilichokuwa nimekuelekeza, ndio umeenda kukifanyia kazi kile kile.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana nje ya uwanja inawezekana tukawa tunaona kama vita, lakini ndani ya uwanja kuna moment hata makocha huwa pia wanawashauri wachezaji ambaye anaona huyu ni mchezaji bora, anaweza akamshauri kitu.
Hiyo ni kwanza kumteka mtu kisaikolojia.
Mfano
Ni kama kabla ya kutongoza tu lazima umwambie umependeza, vitu kama yani kuna vitu kuna
yeah.
Anavilainishi yani anavituma.
vilainishi fulani kabla ya kumtokea mwanamke lazima kidogo unakuwa of course
Hakuna mwanamke ambaye ukimwambia umependeza atanuna, atatabasamu.
ndo kitu ambacho nachokiona kwa
Umependeza na kuja na hela ya lunch.
Sasa hizo ni za kweli.
ndo kitu ambacho of course nachokiona kwa Rulani kwamba kwa hayo ambayo Aziz anakuwa anazungumza tayari kwa mchezaji kisaikolojia inaanza kumtengenezea kitu kwamba kuna mtu ambaye anaona ubora fulani ambao upo ndani yangu. Umeona, licha ya kwamba anafahamu kwamba Yanga wana appreciate kitu alichonacho, Yanga wanamuhitaji kwa kiasi kikubwa, lakini ile mtu mwingine kutoka direct nje na mtu wa hadhi ile kutoka klabu kubwa anakuja anakwambia kuna kitu tayari lazima kinakuja kina click katika akili yako.
Yeah. Na mkubwa.
Na ukitaka kuangalia pia hii inatokana na uhitaji ambao Mamelodi wanao. Hata jana nilikuwa nakwambia kwamba licha ya kwamba tunaona Mamelodi ilivyo, na nikinukuu maneno ya Skudu kwamba ligi huku ina ushindani kuliko kule, lakini bado unaona South Africa Mamelodi msimu huu licha ya kwamba wanaongoza, lakini bado wana struggle katika create chance, kwa maana ya kwamba kuwa na mchezaji mmoja ambaye anaweza akatokea kwenye mechi na akafanya kitu tofauti na wengine ambacho kikaleta matokeo.
Kuidrive team.
Yanga wanavyocheza na Mamelodi unaona kabisa kwamba mpira ukienda mbele kuna mchezaji mmoja ambaye anasimama juu ya wengine wote na anafanya kitu ambacho kinaweza kuleta manufaa katika timu, kitu ambacho kwa Mamelodi hatukukiona.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba ni timu ambayo mimi binafsi naweza nikasema inakosa mtu mmoja ambaye pengine anaweza akapick moment pale timu ambapo inakuwa ipo chini. Na ukiangalia hata katika takwimu msimu huu kwa ligi hii ya Tanzania bara, ligi kuu ya NBC, ambayo kwa mujibu wa Skudu ni kwamba ina ushindani kuliko kule, Aziz amehusika kwenye mabao 20, kwa maana ya kwamba assist 7, yuko nafasi ya pili kwa assist nyuma ya Kipre Junior yake amegongana na Yao Kouassi.
Yeah. Yeah.
Lakini vile vile kwa upande wa mabao yeye ndo anaongoza top scorer na mabao 13. Uhusikaji wa mabao 20 kwa ligi kuu ya NBC na ni katikati ya msimu, na yeye ana mechi pungufu
Katikati ya msimu. Azam FC.
zaidi ya Azam FC. Unaweza ukaona ni aina gani ya mchezaji ambaye amejitanabaisha kuwa daraja la juu. Lakini ukienda kwa upande wa Mamelodi kwenye ligi yao, top scorers wachezaji 15, 17 waliofunga mabao mengi zaidi. Almost 17, 18. Mchezaji wa Mamelodi mmoja tu, Lucas Ribeiro Costa, yeye peke yake ndo yuko katika nafasi ya pili pale kwenye ufungaji. Lakini kwa wachezaji ambao wametoa assist nyingi, katika wachezaji almost 10, 15, na yupo mchezaji mmoja tu, Lebohang Maboe, Gosana, Lebohang Gosana Maboe, ambaye yeye ametoa assist 3.
Yeah.
Anaongoza Dion Hotto Kavenje ambaye yuko Orlando Pirates. Wanakuja wengine pia, unakuja kumkuta Lebohang Maboe ambaye ana assist 3. Ukitoka kwake anayekuja kufuata ni Neo Maema. Lakini akitoka Neo Maema anakuja Bongani Zungu. Lakini wote naokutajia kikosi cha Mamelodi Sundowns sio wachezaji wa kwenye first 11. Lebohang Maboe anatokea bench, Neo Maema anatokea bench, Bongani Zungu at least hizi mechi mbili tatu za mwishoni ndo alianza kuingia, lakini pia akapata injury, ana majeraha ya mara kwa mara.
Wote wanaingia kipindi cha pili. Yeah.
Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ina uhitaji wa kuwa na creator, mbunifu mmoja wa kuwa anaamua mambo. Sasa namna gani tunaenda kumpick, ndo Rulani anaanza